Jina langu naitwa Dr. Living Nyaki, ni mratibu wa huduma za tiba, magonjwa yasiyoambukiza na afya ya akili mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa hapa niko kumwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume katika mkutano huu wa mwaka wa wanachuo wa Umoja wa Wanachuo Tanzania TAMSA, lakini pia katika umoja wao wa TAMIDA ambao jukumu lao ni kutoa elimu za afya kwa shule za msingi na sekondari katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na hata nchini kwa ujumla. Sisi kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa niwapongeze sana wanafunzi hawa kwa ubunifu wao huu ambao kiukweli ni moja ya jitihada za kuisaidia serikali katika swala zima la utoaji wa elimu ya afya mashuleni. Serikali na katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa tuna eneo la uratibu ambalo linaratibu masuala ya afya, utoaji wa elimu ya afya mashuleni, na leo kufika hapa nimefurahi kuona kwamba sasa tuna watu ambao wanatusaidia. Mimi nimezungumza nao na katika mambo ambayo nimewashauri ni kwamba basi umefikia wakati washirikiane kwa karibu sasa na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ili tuweze sasa kujiridhisha kwamba yale ambayo wanayafundisha kule mashuleni wanapoenda kule, sababu wanaenda kule mara kwa mara, yanafuata sheria, yanafuata miongozo ya utoaji wa huduma za afya nchini, lakini kujiridhisha kwamba yanafuata maadili, kwa sababu unajua bwana, kuna wakati mwingine kila mtu akitoa huduma za afya anaweza kuzungumza la kwake, lakini serikali siku zote au kama nchi ina miongozo ambayo imepimwa na imethibitishwa kiserikali kwamba kweli huu ni ujumbe ambao unafaa kupeleka kwa watoto wetu, unafaa kupeleka kwa wanafunzi wetu, na ndio sababu nimesisitiza kwamba sasa basi wafikia wakati tufanye kazi kwa pamoja. Unajua ili kundi la wanafunzi wa shule za sekondari na hata msingi ni kundi ambalo tunaita ni kile kipindi ambacho ni kipindi cha balehe, tunaita adolescence. Adolescence ni kipindi ambacho binadamu anabadilika sasa kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima. Ni kipindi ambacho kimsingi very delicate. Ni kipindi ambacho tunategemea mtoto anajaribu mambo mengi, anataka pia na yeye kupata ule kuonekana, anaanza kujitambua, kujihisi kwamba sasa mimi ni mwanaume, kujihisi mimi ni mwanamke, na lakini pia inaendana na yeye kutesti hizo hali ambazo anazo. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika mambo yote hayo wanajikuta sasa wanaingia kwenye tabia hatarishi ambazo zinaweza kuwasababishia maradhi. Ni kipindi ambacho kwa bahati mbaya, kwa sababu miili inakuwa sasa ndio inaanza kubalehe, unajikuta kwa bahati mbaya sasa wanaanza kufanya vitendo vya ngono, wanaanza mahusiano wenyewe kwa wenyewe, lakini mbaya zaidi hata na watu wazima. Kwa hiyo tusipowahi hapa mapema, kipindi hiki ambacho ndio ukuaji unatokea, tukisubiri kwamba sasa tuje tuanze nao wakiwa vyuo vikuu au baada ya kuwa watu wazima, tutajikuta sasa it's too late, tumechelewa. Ndio sababu ni muhimu kabisa kuanzia huku shule za sekondari na hata za msingi.
Kwa majina naitwa Gloria Esau Swila, ni mwanafunzi wa udaktari na pia ni kiongozi katika chama cha TAMIDA. Kwa siku ya leo tulikuwa tunaadhimisha TAMIDA Day ambayo ni siku ambayo imejumuisha kuwaleta pamoja wanafunzi, wazazi na wadau mbalimbali wa masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tumeweza kujumuika nao katika siku ya leo kuweza kusherehekea na kujifunza mambo mbalimbali, na kwa vile tumekuwa tukiwafundisha tumeweza kuona kama yale ambayo tumekuwa tukiwafundisha kuhusu afya ya uzazi yameweza kuwasaidia. Kwa hiyo kumekuwa kuna quiz challenges ambazo wanafunzi wameweza kuzifanya, kumekuwa kuna hotuba mbalimbali ambazo pia wanafunzi wameweza kusikiliza, na pia wanafunzi wameweza kujuana wenyewe kwa wenyewe, walimu pia kujuana kutoka katika hizo shule mbalimbali ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. TAMIDA kwanza, hii ni mara yetu ya kama ya pili tunafanya TAMIDA Day. Ila TAMIDA kama TAMIDA tumekuwa tukifanya shughuli zetu Dar es Salaam, pia tumekuwa tukifanya Pwani, Na katika huu mwaka tumepanga kwenda Morogoro, na lengo letu hasa huko Morogoro ni kwenda kuongea na wanafunzi na wazazi na wakazi wa Morogoro. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 8 na wa 9 tutakuwepo Morogoro kwa ajili ya kutoa elimu, na tunategemea kama muda ukizidi na ukituruhusu tutazidi kuwafikia jamii na hatimaye tukiamini kwamba tutafikia Tanzania yote na hata Afrika yote, na pia kupitia hivi vyombo vya habari tunaamini kwamba tutaweza kufikia watu wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Francis Makanda, mwalimu wa Mnazi Mmoja Sekondari. Binafsi nimependezwa sana na jambo hili ambalo TAMIDA wanaendelea kufanya. Ni wanafunzi wa udaktari ambao wanakuja mashuleni kwetu kuwasaidia wanafunzi kuwaelimisha juu ya afya ya uzazi. Kwa kweli kazi wanayoifanya ni nzuri, wanajitolea, ambayo hatuwapi nauli yoyote, wanatumia nguvu zao wenyewe kuja kuelimisha watoto. Sio hivyo tu, muda mwingine wanatoa na misaada kwa watoto hawa kama pads za watoto wa kike. Kuna wengine wanatoka familia maskini sana ambazo haziwezi kununua hizo bidhaa, lakini wao wanatoa.
Kwa majina naitwa Mariam Juma, nasoma shule ya Makurumla Sekondari iliyopo Magomeni Mwembe Chai. Katika hii taasisi ya TAMIDA, katika shule yetu tumejifunza kuhusu kujikinga na maambukizi ya ukimwi, uzazi wa mpango, unywaji wa pombe ni hatari kwa wanafunzi na unaweza kusababisha pia wizi na ujambazi na watoto kubadilika kimaadili. TAMIDA wanapokuja wanatuelimisha vizuri sana, wanafunzi wanaelewa. Pia imesaidia katika shule yetu kupunguza utoro na magenge haya ya wizi na ujambazi. Na washauri wanafunzi wenzangu waweze kuifuatilia TAMIDA, wasikilize na wafuate ushauri wao wanaoambiwa.
Kwa majina naitwa Mbre Abdullahi Abdalla, nasoma shule ya sekondari Mnazi Mmoja, kidato cha 4. Katika maendeleo ya TAMIDA tumejifunza vitu vingi sana, vitu ambavyo vya kuepukana na magonjwa mbalimbali na kuhusiana na michezo, na kingine tumejifunza tupendane na tuweze kushirikiana vitu mbalimbali na kuepukana na magonjwa. Kama mtu kwa mfano mtu ameathirika masuala ya ugonjwa wa ukimwi, wanamtenga, ikawa sio issue sahihi. Kwa hiyo nampa mtu kukata tamaa, hatuishi hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa hata haijalishi ana ugonjwa huo, tumpe moyo na tumfariji kama wanadamu wengine wenye afya njema. Kingine nachopenda kusema kuwa tunashukuru viongozi mbalimbali wa TAMIDA na makazi wetu na walimu wetu pia wa Mnazi Mmoja na walimu wengine tofauti wa shule zingine tofauti kwa kuelimisha na kwa kutufunza vitu vingi. Pia na wazazi wetu binafsi wametusaidia kutufunza vitu vingi ambavyo vizuri ni vipi na vibaya ni kipi.